Naam, April ya 22 2021 tumekutana tena kwenye soka la kulevya, soka ambalo tunapeana burudani nyingi, tunapeana madini mengi na wachambuzi wangu. Ni mimi ambaye ninakuendeshea gurudumu hili Abu Ramadhani, ukiniita mjukuu wa Mwakioma naitika. Watu wengi wa kwenye michezo wananifahamu kama Mr. Coach. Siko peke yangu, niko na Isike Peter Fred, the Eli Kapiti, Eli Kapitano, na Salma Rashid Mahomba, kiungo wa juu.
Oho. Do.
Hilo inabidi ukae humo. Salma Rashid Mahomba, kiungo wa juu. Miongoni mwa yale tulionayo tunakwenda nayo, tutatazamia sakata la Yanga dhidi ya Saido Ntibazonkiza.
Hatari.
Mwalimu wa Yanga alipata nafasi ya kuzungumza na Saido Ntibazonkiza. Sasa limefikia wapi na ni nini kiliendelea? Kaa na sisi hapa hapa tutakuletea utamu huo. Pia ukiachana na hilo, Raja Casablanca wanazidi kuongeza fan base ya ushirikiano, wanazidi kuongeza ushirikiano na timu za Tanzania. Baada ya Namungo, sasa ni Dar es Salaam Young Africans. Sakata la Simba dhidi ya Vunja Bei baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya bilioni 2, Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni alikuwa mbunge ametoa tamko, ametweet, nasema ametoa neno kwenye sakata hilo. Tuko na wachambuzi wangu hapa kama nilivyokuambia, huku kulia nina Salma Mohomba Sports Lady ambaye ni kiungo wa juu, kushoto nina Eli Kapitano, Eli Kapiti kiongozi wa Bona Sports, wa soka la kulevya na timu ya sports kwa
Naam.
Kumbe ndo kiongozi?
ujumla kwa Bona.
Mpaka leo hujui.
Ah, sijui shekhe.
Hujui kama Kapitano tafsiri yake ni kiongozi?
Ili kapitano ni nahodha.
Ah, mimi nikajua ni mitano.
Ni nahodha.
Ni mitano.
Ulikuwa unajua ni vetano.
Chuma mfungo inaendelea, mfungo unaendelea.
Hiyo ni pisi ya hiyo ni pisi ya Mbagala. Lakini tuko kwenye Ramadhani ya 9 kwa ndugu zetu Waislamu ambao tunafunga na tunaendelea kuwatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumche Mwenyezi Mungu. Kumi la rehma ndio linaondoka ondoka hivi. Kwa hiyo wewe kama Muislamu unapaswa ujitathmini, umechuma nini. Lakini kwa ndugu zetu wa imani ya pili, kwa maana ndugu zetu wa imani ya Kristo, tuwasapoti vyema ndugu zetu Waislamu ambao wapate nafasi ya kufunga, kwa sababu unapomsapoti kile kidogo anachokipata, na huwezi jua Mwenyezi Mungu nawe anaweza kukusogelea. Ila turudi kwenye pointi yetu ya msingi, Isike.
Naam.
Sakata la Saido Ntibazonkiza tulilizungumza jana, lakini mwalimu akaona siku ya kwanza tu anafika, akaona timu ina sura hii, hiki ni nini ambacho nakikuta kwenye klabu hii, lakini akaamua kuanza nalo haraka zaidi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Amepata nafasi ya kukaa na Saido Ntibazonkiza na kuongea naye kwa usaidi, kwamba ni wakati sahihi kwanza kwa mwalimu kuongea na Saido Ntibazonkiza.
Kwanza ni wakati sahihi wa kocha kuzungumza na kila mchezaji kwenye klabu ya Young Africans. Naamini kila mchezaji alipata fursa ya kuongea na kocha Mohamed, lakini kwamba kwa Saido ilikuwa sasa ni kitu tofauti kidogo.
Na kocha.
Tutazungumza mipango yangu kama mwalimu, alafu pili nitazungumza na wewe ni kijana wangu ambaye upo hapa. Kuna labda kuna kitu kimetokea sijakipenda, kitendo cha Saido Ntibazonkiza kufunga goli na kuonyesha ishara kutaka kutoka moja kwa moja kwenye mchezo na kuonyesha kama kuna mambo hayako sawa kwenye klabu ya Yanga. Yanga inaongoza ligi. Yanga wanatakiwa kuwa na utulivu zaidi kuliko vilabu 17 vilivyo kwenye ligi yao, kwa sababu wao ndio vinara.
Ndio.
Wanataka kufocus kwenye nafasi yao ya kugombania ubingwa ambao wako kwenye race nzuri. Kwa hiyo Nadim,
Unahisi wanaweza wakawa kwenye utulivu huo?
utulivu unaweza ukawepo ama usiwepo.
Usiwepo eh.
Picha ya kwanza, Nadim kama mkocha, naamini kabisa amezungumza kile kitendo sio kizuri kwa kukiona, sio karakta nzuri. Wewe ni mchezaji mkubwa professional zaidi na mchezaji mwenye umri mkubwa na mcheza ligi nyingi zaidi kuliko wachezaji wote waliobakia pale. Kwa hiyo anatakiwa awe mfano mzuri zaidi.
Mm.
Hata kama kuna matatizo, njoo tuyazungumze ndani. Niambie mimi mwalimu wako kuna kitu A B C kipo sawa. Lakini ukipayuka unafanya badala ya kuzungumza 3-1 dhidi ya Gwambina, tunazungumza Saido kutaka kutoka nje ya uwanja. Unaondoa njia ya timu kwenda kwenye kitu kingine. Kwangu mimi Abu Ramadhani, naamini kocha amefanya fair sana kuzungumza na Saido na naamini watatoka na kitu kimoja kama klabu.
Watatoka na kitu kimoja kama club. Kwanza tumsikilize Hassan Bumbuli ambaye amezungumzia maongezo alozungumza mwalimu na Mohamed Nasreddine dhidi ya Saido Ntibazonkiza.
Mohamed.
Mwalimu
Hakutaka kuweka wazi, lakini mimi binafsi aliniambia kwamba anaambia kuna mambo yakitokea ni lazima mwalimu azungumze na wachezaji, unaona. Kwa hiyo hakutaka kuweka wazi, alisema mambo ya kwenye timu yanabaki kwenye timu na yatazungumzwa kila yanapotokea. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa busara sana kuyazungumza hayo mwalimu, kwa kuwa hakuona nafasi ya kusema yazungumze yeye hadharani. Kwa hiyo lakini kikao alikifanya kwa muda, na baada ya hapo basi tukaendelea na ratiba zingine. La jana mwalimu alikwenda Avic Town, ametambulishwa moja kwa moja pia kwenye uwanja wa mazoezi na mambo mengine, na kuanza majukumu yake madogo madogo, kushauri na vitu vingine ambavyo aliona vinafaa kwa ajili ya kuvifanya katika siku ya jana. Kwa hiyo hali ya mwalimu na kikosi chake imekuwa namna hiyo.
Naam, hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Salma, umemsikia vizuri.
Ndio, tumemsikia.
Saido Ntibazonkiza kwa ukomavu wake, kwa ukubwa wake, unadhani ili swala ndio litakuwa mwisho wake ama ni hulka yake ambayo kuonesha hasira? Nadhani limefikia tamati ili swala.
Kwanza Saido Ntibazonkiza tangu tuanze kumfuatilia sijawahi kusikia amefanya tukio kama hili, tukio la kuonyesha kwamba kuna kitu yeye hakipo sawa ama hajakipenda kwa namna moja ama nyingine. Na kitendo cha kocha kupata nafasi ya kuzungumza naye, ameshaona kwamba kuna kitu kitakuwa hakipo sawa kwake ama kwa klabu ama kwa benchi la ufundi vyovyote vile, lakini mwalimu alipata nafasi ya kuzungumza, ila Bumbuli hakutuweka wazi hasa moja kwa moja kutuambia ni nini walichokuwa wanakizungumza, lakini mwenyewe anasema tu kwa takriban dakika kama 15. Kuhusu kama tutakiona tena ama hatujakiona tena ni kutokana na yale ambayo Saido mwenyewe anahisi kwa upande wake hayako sawa, kama yatafanyiwa kazi ama hayatofanyiwa kazi. Ndio hapo ambapo tunaweza tukaona ama tusione.
Kwa hiyo unaamini kwamba tunaweza tukaona ama tusione endapo masuala yake yatakuwa hayajafanyiwa kazi, kwamba utekelezaji utapokuwa umefanyika ndio.
Ama tusione kazi. Yes, ndio.
Sike ni jambo jema kwa mchezaji mkubwa kama Saido, mwalimu anafika siku ya kwanza tu anakutana na tukio kama hilo.
Naam. Sio kitu kizuri, yani sio mchezaji mkongwe, hata mchezaji kijana. Siku ya kwanza mwalimu mpya anakuja, alafu anaona karakta yako ambayo inawezekana ikawa ni yenye picha ya utovu wa nidhamu.
Hata underground.
Ni mbaya kabisa. Lakini pia wapo makocha, mfano Jose Mourinho anapenda kuona mchezaji ambaye anapenda kucheza, anapenda kuitumikia timu yake. Yawezekana kile alichokiona kwa mkocha mwingine anamuita ndani anakuambia naamini una ari ya kufanya kitu. Sasa hiyo spirit ipeleke kwa wenzio pia. Mkipata nafasi mkanifanyie kazi yangu. Yupo mwingine anaweza kumwambia kwa hivyo kwamba dunia nzima inakushangaa ulichokifanya, ila mimi kama mwalimu nimeona ndani yako kuna kitu unataka kukitoa kwenye timu yako, hasa mchezo iliyobakia sijui 7 8 na timu tunaongoza ligi. Binafsi nimependa, ila usiitoe nje vile ilivyotoka. Kwangu bado ni kitu kizuri. Wewe ni mchezaji mkubwa, una nafasi ya kuonyesha kama mfano wa kuigwa, ila utovu wa nidhamu ni ishara mbaya kwa kocha mpya siku ya kwanza.
Nini wafanye Yanga na Saido Ntibazonkiza?
Cha kufanya Yanga na Saido ni wakae chini wamtimizie yale ambayo wanayataka kama yapo katika makubaliano.
Unahisi kuna madai ambayo yanadai
Madai sidhani, sijui kama kuna madai.
ama nini? Kwa sababu umetuambia wamtimizia nayo wanachotaka.
Mtimizie nataka.
Wamtimizie anatoka mpaka Saido anafikia hatua ya kwamba kafunga goli afu anataka afanyiwe sub. Kuna kitu hakiko sawa.
Kama wachezaji wote watataka hivyo, unadhani kutakuwa kuna timu hapo?
Watataka hivyo. Itakuwa hamna Yanga, itakuwa hamna Yanga.
Unajua inaweza likawa sio swala la moja kwa moja la Saido ama likawa sio swala moja kwa moja la timu kama timu, lakini yeye kama mkongwe, yeye kama mchezaji amefika pale kafunga goli, anataka kufanya sub. Kitendo, by the way, kitendo sio kizuri, haijalishi wewe umefunga ama hujafunga. Kwa hiyo taswira ya moja kwa moja sisi tunautazama mchezo, tunaoangalia, tunaona kwamba hakuna mawasiliano mazuri kati ya benchi la ufundi aidha na wachezaji. Kwa hiyo kama kuna kitu cha namna hiyo basi kifanyiwe utaratibu.
Salma, nikuulize swali hapo. Mimi nataka nikuulize swali.
Uliza maswali yote.
Saido Ntibazonkiza akafunga goli katoka.
Ndio, anataka kufanywa sub.
Anaomba afanyiwe hesabu.
Ndio.
Ana wachezaji wenzake wanamrudisha, bado anagoma, anataka atoke. Unaona?
Ndio.
Dakika za mwisho ndio mwalimu anamuita, inaonekana amelazimishwa. Kama wachezaji wenzio angemwacha, alafu Gwambina angekuja kuanza mpira akasawazisha zile goli, kwa sababu Yanga alikuwa amemaliza sabu, wakasawazisha zile goli, hayo madai ambayo angekuwa anayadai angeyajibu kwa nani, kwa Yanga baada ya kupoteza pointi 3.
Hapo.
Yaani Yanga anapoteza pointi 3, anapata pointi 1 kwa mfano ametoa sare, alafu wewe unadai baada ya kufunga goli unatoka.
Lakini Abu unazungumza ile nilikuwa dakika ya 90 plus, mechi ilikuwa inakaribia kuisha. Sidhani kwa hiyo scenario ambayo unaizungumza Gwambina wangekuwa na uwezo wa kurudisha hayo magoli yote mawili, sidhani.
Unazungumzia sidhani ya kwamba inawezekana ama haiwezekani?
Haiwezekani kwa dakika ambazo zilikuwa zinaenda, kwa sababu baada ya movement ile kukamilika, mpira umeisha.
Haiwezekani. Nakupa faida moja ndani ya Signal Iduna Park. Dakika moja zinafungwa goli mbili. Mchezo wa Dortmund dhidi ya Malaga. Malaga ambayo anatolewa, ndio msimu wa mwisho Malaga anashiriki mashindano ya UEFA.
Kocha Manuel Pellegrini.
Kocha Manuel Pellegrini.
Isco yuko Malaga hapa.
Isco yuko Malaga, Jurgen Klopp ndio mwalimu wa Borussia
Borussia Dortmund.
Borussia.
Dortmund. Goli la mwisho linafungwa na mtu mmoja anaitwa Adrian. Dakika moja ilizaa goli mbili.
Ndio. 2.
Kwa hiyo nothing impossible kwenye mpira. Hakuna kisichowezekana kwenye mpira.
Kwa hiyo na pale Gwambina dakika moja wangerudisha magoli matatu
Kwa hiyo usirudi kwa Isike ni nini Yanga wakifanya dhidi ya Saido Ntibazonkiza kumaliza hili lililopo?
Yeah, naam. Yanga wana rekodi mbaya kwenye miaka karibuni. Walikuwa na Bernard Morrison, tulikuwa tunaona masuala yake ya kinidhamu yalikuwa yana trendi au yanatembea zaidi kuliko Yanga yenyewe inachokifanya uwanjani. Waandishi wa habari na watu wengine walikuwa wanafuata stori za Bernard Morrison kuliko stori za Yanga.
kuliko Yanga.
Walikuwa na pia tumemuona Kalinyo alifanya kitendo cha ajabu sana, alionyesha kidole ambacho hakifai kuonekana kwenye michezo, akapewa kadi nyekundu, mchezo akakosa takriban michezo miwili. Kwa matukio ya masuala ya kinidhamu inabidi Yanga warudi waangalie zile kanuni zao zinazosimamia masuala ya nidhamu kwenye kikosi cha kwanza. Naamini kocha mpya ameshapata sehemu ya kuanzia kujua kwamba kwenye nidhamu labda kidogo Yanga hawajakaa sana, naamini atasimamia kwa uadilifu kwa sababu ni kocha alizifundisha vilabu vikubwa. Kuna wakati vilabu vikubwa vinatakiwa viwe na makocha wakubwa ambao wachezaji wote watakuwa wanamheshimu moja kwa moja yule kocha mkubwa.
Kwa hiyo Mwambusi ni kocha mdogo?
Ni kocha mkubwa kwa standard ya sitaki kumkosea, ni kocha mkubwa. Lakini naamini Mohamed Nabi ni mkubwa zaidi. Lesson yake ya UEFA amefundisha Ismailia na vitu kama hivyo.
Yani tuachene huko nyuma. Saido Ntibazonkiza analifanya hili mbele ya Juma Mwambusi.
Yeah.
Juma Mwambusi ni kocha mdogo?
Na mimi sidhani kama Saido Ntibazonkiza alikuwa anapeleka ujumbe tu kwenye benchi la ufundi. Nilikuwa naamini unakwenda ujumbe mpaka juu sana. Sio tu lengo lilikuwa ni pale tu. Lengo lilikuwa ni kwamba viongozi wa Yanga, benchi la ufundi, mashabiki, kuna kitu kinawezekana kikawa kipo sawa. Tunamwona benchi la ufundi sababu ni rahisi kuona, lakini naamini kwamba inaweza kuna mambo mengine ya nje. Lakini kwa benchi la ufundi bado naamini Juma Mwambusi alikuwa anatosha kuisogeza Yanga mpaka mwisho wa msimu.
Komenti yangu ni Saido Ntibazonkiza hakuwa sahihi kwa sababu anasema dai haki huku ukiwa unatimiza wajibu wako.
Timiza wajibu.
Narudia pale pale, kama matokeo yangekuwa tofauti na yale kwa dakika ile Saido aliyokuwa ameomba kutoka, nadhani sasa hivi tungekuwa tunazungumza vitu vingine. Tunafunga sakata hilo, lakini tukiendelea kubaki hapo hapo Dar es Salaam Young Africans jana Raja baada ya mchezo dhidi ya Namungo wanakwenda kusaini contract ambayo ni ya ushirikiano kati ya Raja Casablanca dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na ushirikiano huo afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli ametoa ufafanuzi ushirikiano huo utakuwa kwenye maeneo gani na ni ushirikiano upi. Tumsikilize kwanza, alafu nitarudi kwa wachambuzi wangu ambao watanielezea kiundani zaidi.
Tumeingia makubaliano ya ushirikiano wa masuala mbalimbali ya kimaendeleo kwenye klabu zetu hizi mbili. Ni klabu wao wenzetu ni wameadvance kwenye mambo mengi, kwa hiyo baada ya kuwa wapo kule wameangalia klabu gani ambayo wanaweza kufanya nao ushirikiano, kwa sababu walipokuwa kule unajua walikutana na Namungo, walizungumza na watu wa Namungo, na kwa Namungo pia wameingia ushirikiano, lakini wakaona hapana, kwa tujiongeze. Kwa hiyo wakajiongeza kuja kwa mabingwa wa kihistoria, timu ambayo ina historia kubwa kwa wao, wanaamini kwamba kuna jambo kubwa sana watajifunza pia kupitia Yanga, lakini pia na sisi kuna wengi mengi zaidi tutajifunza kupitia wao kutokana na yale ambayo tumekubaliana, maeneo mbalimbali ambayo tutashirikiana nayo, ikiwemo pia uwekezaji kwenye soka la vijana, lakini pia masuala ya kiutawala, masuala ya fedha, na masuala ya habari na mambo mengine. Unajua wenzetu kidogo wapo karibu na walioendelea zaidi, kwa hiyo ni vizuri kwetu sisi tumeona ni fursa njema pia kujiandaa, lakini pia ushirikiano huu kwetu sisi una faida kwa sababu kwanza ni cost free, tunasema agreement, kwa maana kwamba hauna gharama kwa pande yoyote ile, kwamba labda Yanga itahitajika kulipa au wao watahitajika kulipa wakihitaji jambo fulani.
Naam, huyo ni Hassan Bumbuli Amezungumza vizuri zaidi.
Ndio.
Amesema ni mkataba ambao hauna percent yoyote, yani kifungu chochote.
Hauna cost yoyote.
Gharama zile.
Kwanza mkataba huu una faida gani na Yanga Isike?
Moja kwa moja wana faida. Faida ya kwanza ni eneo la status, hadhi. Kuona kwamba Da Young Africans wana mahusiano mazuri ya kidiplomasia ya kimichezo mpaka kiasi kwamba taasisi nyingine kutoka ukanda mwingine wa kimichezo wa Afrika wameingia nao ushirikiano moja. Pili ni marketing club ambayo inafahamika. Tatu inaweza kutengeneza mahusiano na wao kwa sababu eneo kubwa Yanga ambao wananufaika ni kwa swala la utawala, kwenye masuala la miundombinu, kwenye swala la ufundi na kwenye masuala namna gani investment, hasa Yanga ambao wana mchakato wa kutoka kwenye swala la uendeshaji wa kizamani na kwenda kwenye yep.
Kwenda kwenye mabadiliko.
Naamini kabisa Yanga watatumia fursa hii kwenye masuala ya academy, kwa sababu hivi vilabu kama Raja Casablanca na vilivyoendelea barani Afrika ni hodari sana kwenye namna gani ya kufusha wachezaji wadogo kwa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo naamini kama Yanga wataangalia kwenye masuala ya utawala, wanafanyaje Raja kwenye utawala, wanafanyaje kwenye masuala ya kiuwekezaji, kwenye masuala ya kiuchumi, wanafanyaje kwenye masuala ya scouting na kwenye masuala ya soka la vijana. Kwangu mimi naamini msaada mkubwa sana kwa Yanga.
Ni msaada mkubwa sana kwa Yanga. Faida zipi ambazo anazipata Yanga baada ya kusaini mkataba huu?
Faida ambazo watazipata Yanga moja kwa moja kama atatumia vizuri hii nafasi, kwa sababu tumeona hao Raja Casablanca walisaini na Namungo na mambo ambayo wamekubaliana nao si tofauti sana na ambayo wameenda kukubaliana na Yanga. Kikubwa ambacho Yanga watanufaika nacho ni kujifunza. Iko ndo kikubwa, watapata nafasi ya kwenda kujifunza Raja Casablanca wanaendeshaje timu yao katika masuala ya uongozi kama hivyo walivyosema, kupeleka vijana wale ambao wanachipukia kwenda kupata kujifunza nako mambo ya soka kule yanaendaje. Lakini kuna masuala mazima ya usajili, kutakuwa na urahisi fulani hivi. Unajua mtu ukishakuwa naye katika jambo pamoja, mnakaa mnazungumza, mna mawasiliano. Kwa hiyo hata katika masuala ya usajili tunaamini huenda huko mbeleni tukapata wachezaji wengi ambao wanatokea katika ukanda huo wa Raja.
Huenda wachezaji wengi wakatoka ukanda huo wa Raja Casablanca kwa nusu dakika,
Naam. Naam, naam. Hey, sekunde 30.
kwa maana sekunde 30. Namungo amesaini mkataba, Yanga amesaini mkataba. Bado hatujaona mkataba wa Namungo ukiapply moja kwa moja kwa sababu ni muda mfupi na hatuwezi kuhukumu hilo. Tutegemee mkataba unaweza tutegemee ushirikiano huu unaweza ukafanya kazi kwa haraka zaidi kwa klabu ya Yanga.
Hiyo ndio changamoto pekee. Yanga waliwahi kuingia mkataba na Mamelodi Sundowns, na kama sikosei timu moja, klabu moja kutoka South Africa ni Mamelodi. Na sasa wameingia na Raja Casablanca, lakini matokeo ya mkataba ule walioingia na South Africa sijai kuona mrejesho.
Raja.
Sijaona vijana wakimove kutoka kwetu kwenda kule. Na sasa kwenye Raja Casablanca nataka tuachie hakimu wa haki muda ili tuone nini ambacho kinapata. Lakini changamoto sisi kwetu tunafanya mambo kwa kukurupuka, kwa hiyo wakati mwingine hata kufuatilia haya mambo huwa tunachelea sana kuyafanyia kazi.
Ni tunafanya mambo kwa kukurupuka na kuna wakati wengine tunachelewa kuyaendea hayo mambo. Na hapo ndipo tunapofungia mjadala wetu wa leo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya Raja Casablanca. Mimi niwaambie tunawatakia kila laheri Dar es Salaam Young Africans. Hayo yaliyotokea nyuma, mikataba hiyo ya nyuma, nadhani mnaweza mkafunika kombe, mwanaharamu
Kabisa. Wajifunze.
Apita.
akapita, ili maisha mengine yaendelee. Mkataba kama mtautumia vizuri unaweza kwenda kuwasaidia, japo hatujui ni vipengele gani ambavyo viko ndani ya mkataba. Tukiachana na swala hilo, tunaenda kwenye kulwa kuna doto. Kwenye doto kuna kulwa.
Ndio.
Yeah.
Hawa ni mapacha. Kwenye mikataba hii ambayo tunaizungumza hii mikataba ambayo tunaizungumza hapa.
Mikataba day, eh? Siku ya mikataba.
Klabu ya Simba juzi ilisaini mkataba na moja ya wafanyabiashara wakubwa tu Tanzania wa nguo, wa vifaa mbalimbali vya nguo, kwa maana viatu, jeans na vitu vingine kama hivyo, kuwa kit supplier wa kwao, kwa maana msambazaji wa vifaa vya michezo vya Simba na vitu mbalimbali vinavyohusiana na Simba, makava ya simu, sijui kanga na vitu kama hivyo. Lakini baada ya siku moja tu, siku ya jana, aliyekuwa mbunge wa Kigoma mjini Zitto Zuberi Kabwe, huyu kitaaluma ni mchumi, yani kitaaluma kabisa, ni mchumi, amehoji ila
Kabwe. Ndio. Kasomea yani masuala ya uchumi. Ukisema mchumi mtu mwingine anajua mbaili.
amehoji swala la Simba na amezungumza kwenye tweet yake alotweet jana jioni. Ameomba kwamba Simba huu mchakato wangewaeleza wanachama na mashabiki wa Simba kwa ujumla kwamba huu mchakato wa kupata huyu mdhabuni wa kwenda kufanya hii kazi ambayo wanakwenda kuifanya, Vunja Bei umepatikanaje? Ulikuwa na uwazi kiasi gani na kwa nini imekuwa hivyo? Kwa hiyo hiyo ni tweet alo tweet Zitto Zuberi Kabwe, ni kama hivyo unavyoiona hapo mbele ya kioo chako na inavyosomeka hivyo vizuri zaidi. Isike kuokoa muda na nguvu.
Naam.
Nadhani watazamaji wanaiona hivyo inavyosomeka. Mimi nisiwasomee kuokoa muda na nguvu. Mimi nataka nirudi kwako direct. Simba amesaini mkataba wa miaka miwili. Haya maneno ni wakati wake sahihi wa kuanza kipindi hiki?
Kuna usahihi, maanake kuna haki ya kutoa mawazo na maoni. Ni sahihi kutoa mawazo. Na uzuri kwamba ni mawazo ambayo yana picha ya kujenga zaidi, kwamba unajua Simba kwenye mpira huu takriban miaka 4 sasa Simba amekuwa ni alama. Kwa hiyo anachokifanya Simba kitu kikubwa kwa namna hii, ili wengine wajifunze, ni vyema Simba akawa darasa. Akisema ilikuwaje, tulifuata hatua hii, hatua hii na hatua hii kwa manufaa ya mchezo soka Tanzania, kwa vilabu vingine na hata kwa taasisi ambazo sio za kimichezo.
Ya wengine.
Kujua tu namna gani ambavyo Simba waliweka uwazi ni kitu kizuri. Lakini pia jambo la pili ni pia linatoa nafasi kwa vijana wengine kupata elimu isiyo rasmi bila kulipa ada, kwamba kumbe mwenzetu Fredi alichukua hatua 1, 2, 3. Sijui umeelewa? Hiyo ni kitu kizuri, lakini je, ni wakati sahihi sasa Simba kulalamikia kuhoja ya mambo? Simba imeingia mkataba bilioni 2 umeniambia miaka miwili, si ndio? Inawezekana ndio mkataba wenye thamani kubwa zaidi kwenye historia ya mpira nchi kwenye upande wa kit supplier, si ndio? Kwa hiyo mimi binafsi naamini Zuberi Kabwe anataka mjadala wa kuona namna gani uwazi ulifanyika.
Kwa hiyo yuko sahihi.
Sio kabisa, yuko sahihi sana. Yuko sahihi kupita kiasi.
Yuko sahihi. Simamia hapo hapo. Salma, Isike amesema Zitto Zuberi Kabwe yuko sahihi kuibua mjadala huo. Unadhani Simba kuna sehemu labda kulikuwa kuna 50 rasmi 50 majeruhi? Kwamba 50 zimo 50 zimo, kwamba kuna mambo yameenda ndivyo sivyo?
Labda ilikuwa
Siamini sana kama kuna sehemu ameenda mambo ndivyo mambo sivyo, kwa sababu kungekuwa kuna mambo ya namna hiyo walikuwa na uwezo wa kukaa ndani tu wenyewe wawili wakasaini huo mkataba, afu mwisho wa siku tukawa tunaona jezi na vitu kama hivyo. Baadaye sasa ndio angekuja maswali wakaja na majibu.
Kama alivyokuwa yule jamaa mwingine kutoka familia na nili.
Nani tena huyo? Hiyo familia yenu au familia ya
Kutoka familia ya yule aliyoko juu kabisa kule. Kuna mtu hapo alikuwa, yani huyo alikuwa amejimilikisha miaka yote yani. Kwamba na mkataba bila mkataba na mkataba yeye atauza.
Labda.
Yeye atauza tu, si ndio?
Kwa hiyo mpaka kuja mbele ya waandishi wa habari, anaita watu, anaonyesha mfano wa hundi ile bilioni 2 mkataba na Fred Vunjabei wa masuala mazima ya jezi. Kwa asilimia kubwa kuna usahihi, japokuwa Zitto anahoji mambo ya msingi. Umezungumzia ni mwanauchumi, kwa hiyo tunaheshimu kwanza tasnia yake, professional yake, amesomea.
Kabisa.
Mimi sijui masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo yeye na katika mkataba kuna vitu kaviona, ndio maana amehoji na anataka kuulizwa, na siku zote mawazo ya mtu huwa yanaheshimiwa. Naheshimu sana mawazo yake, kuna kitu anataka kujenga
Kwa hiyo na wewe ni ana hoja ya msingi ya kuhoji alichokioje.
hoja yake ya msingi.
Mimi mwenyewe naunga mkono ni hoja ya msingi kwa sababu Zitto Zuberi Kabwe ni mchumi kitaaluma na ni shabiki wa Simba.
Na ni shabiki wa klabu ya Simba pia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna engo anaiona Simba ilipofika sasa hivi labda ingepata pesa nyingi zaidi ya hapo.
Ya hizo.
Lakini upande wa pili unajaribu kuelewa viongozi wa Simba kwamba tumetoka milioni 100 tuko kwenye bilioni 1 kwa mwaka.
Kwa mwaka bilioni 2, bilioni 1 kwa mwaka.
Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 900 imeongezeka.
Zaidi ya milioni 900.
Kwa hiyo nadhani ni mkataba wa awali, mkataba unaofuata utakuwa mzuri.
Ndio, ndio.
Sasa Zitto Zuberi Kabwe baada ya kuzungumza hivyo, mimi ninachotaka kuwauliza wachambuzi wangu, ili ni swali la wote.
Ehe.
Zitto Zuberi Kabwe alikuwa sahihi kuuliza mtandaoni ama angeenda kwenye klabu ya Simba akapata huo mchakato?
Dunia leo hakuna kinachofanyika nje ya mitandao ya kijamii. Wakati mwingine mimi naweza nikaufungua mjadala ukawa wa manufaa kwa kila kada. Nikienda Simba niko sahihi, nitaongea na Simba wenzangu tu. Itakuwa ile ajenda yangu nimeibana sehemu. Nikienda kwenye mtandao mimi ni mtaalamu, nitakuwa nimefungua mjadala dunia nzima. Wana Simba, wana Yanga, wana michezo na sio wana michezo. Inawezekana kuna wachumi wengine wakaja kutoa darasa kubwa kwenye kupitia ile tu wazo alilotoa yule jamaa, alilotoa mheshimiwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwangu kuna A sawa, kama kavunja taratibu za yeye ni mwanachama, kama kavunja taratibu za ndani ya klabu yake ni yeye, lakini mimi kwa kwangu mimi leo nimefahamu kwamba Yeye ni mchumi, amebobea, anahitaji kuona namna gani uwazi ukionekana.
Yeah.
Kwa hiyo je, klabu zingine AF hajifunzi kupitia pale?
Anajifunza.
Inawezekana na Mungu akajifunza, si ndio? Ambao nao wana mkataba na Raja Casablanca. Kwa mimi
Raja, yes.
Tuende kifupi, alikuwa sahihi.
kwangu wako sahihi vibaya sana.
Alikuwa sahihi Zito Zuberi Kabwe?
Mimi kwa upande wangu, kwanza kuna kitu tunatakiwa kujua. Zito ameandika kama shabiki, ametweet kama shabiki.
Katweet kama shabiki.
Kama ametweet kama shabiki katika mtandao wa kijamii sawa, kwa sababu wanataka wengi wapate faida kupitia tweet yake.
Bwana Doni alitweet bwana bilioni 20 zipo.
Lakini mimi nilikuwa nadhani kwa ufasaha zaidi, kwa sababu tumekuwa tuna changamoto ya kuvipuza vitu vya mtandaoni, japo kuna wanasema ukweli unauma,
Angeenda ofisini.
Yeah.
lakini kuna wakati tunavipuuza.
Yeah.
Mimi nadhani angeenda kulioji ndani zaidi. Simba wakaja na ule wakaja na ule mchakato nje kwamba ilikuwa 1 2 3, ingekuwa bora zaidi. Kwa sababu hivi alivyo tweet, viongozi wa Simba wanaweza wakachukulia ni tweet tu wakaiacha ikaenda.
Sidhani kama anaweza kuepuka hiyo pressure. Nakumbuka tajiri mwenyewe aliposti mambo ya FCC juzi tu kwenye tweet.
FCC.
Hata tajiri mimi nilianza kupingana naye mapema tu.
Lakini ehe.
Tajiri.
Tajiri hakuwa sahihi. Tufunike huo mjadala kwa sababu muda sio sahihi.
Hata wewe unaweza kuwa sio sahihi.
Inategemea yeye
Muda sio sahihi.
Yani
ametweet kama nani?
kwa sababu huyu sahihi anajuaje?
Tutaibua mjadala mwingine. Muda sio sahihi. Muda sio rafiki.
Kwa mwanadamu.
Tutaibua mjadala mwingine. Ni hapa tunavuka sasa, tunaachana na swala hili, tunavuka sasa ng'ambo, tunatoka hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, tunaenda wanasema duniani.
Tunapanda ndege.
Vijana wa kileo tunapanda ndege. Tunapanda, vijana mjini wanasema tunakula mwewe. Tunakwenda, safari yetu inaanzia kabisa kutoka Bayern Munich kuelekea jiji la Madrid. Miaka 13 aliyoihudumia Bayern Munich
13. David Alaba.
imetosha.
Imetosha.
Anakwenda kuihudumu miaka 5 mingine kwenye jiji la Madrid.
Yeah.
Kwanza nikianza, ni miaka 13 ya design gani kwa Alaba?
Ni miaka 13 ya ushujaa kabisa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitumikia kwa nidhamu sana FC Bayern Munich. Amecheza nafasi nyingi na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepitia miaka 10 ya mafanikio ya FC Bayern Munich kwenye ligi ya Ujerumani, lakini pia kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Ulaya na pia kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Msimu wa mwaka huu ambao Februari tuliona Bayern Munich inaweka alama nyingine ya kuchukua makombe 6 kwa msimu mmoja, rekodi ambayo iliwekwa 2009 na Pep Guardiola akiwa na FC Barcelona ile akampa tena. Unaona David Alaba ipo kwenye hiyo kikosi. Kwa kwangu mimi Bayern inapoteza exposure, lakini inapoteza maturity player, yani mchezaji ambaye ana experience kubwa sana. Ila Madrid wananufaika sana, wanapata mtu mwenye uzoefu na mashindano ya vilabu bingwa barani Ulaya, lakini mwenye uzoefu pia na kucheza ligi ngumu, miongoni mwa ligi ngumu maana ni ligi ya Ujerumani. Kwa hiyo Madrid wamenufaika, Bayern naamini wamepoteza kitu.
Ulikuwa ni wakati sahihi wa Bayern Munich kumwachia Alaba kwa sababu ni miaka 13
David Alaba
13.
ambayo ameitumia kwa mafanikio.
ni kijana wao, kaanza academy huyo.
Na mimi nakuibia siri moja. Alaba amepata kila kitu kwenye hii dunia kasoro kombe ambalo hawezi kulipata.
La dunia tu.
Kombe gani hawezi kulipata?
Kombe la dunia.
Kombe la dunia. Tusidanganyane, akiwa na Australia hawezi kupata kombe la dunia.
Maana anatoka nchi ya Austria. Timu yake ya Austria, yes. Kwanza hata kushiriki tu.
Abadilishe uraia.
Mimi binafsi sioni hiyo.
Abadilishe uraia.
Kubadilisha uraia ni too late.
Maamuzi yake.
Miaka 28 Bayern wako sahihi kumwachia David
Ameshachelewa miaka 28.
Miaka 28, miaka 13.
Alaba. Miaka 28, yani umri wake ni wa
Miaka umri wake ni 28 sasa.
Yes, umri.
miaka 28, kwa maana tunazungumza ndiye kijana hapa ni kamachua sasa kwa ajili ya kukufanyia kazi.
Ndio wakati sahihi sasa.
Kwanza ukizungumzia miaka yake, miaka 28 ni miaka ya kawaida ama tunaweza tukasema wastani kwa wale mtu ambaye
Ndio tunasema.
Na maana bado ana nguvu, ana
anakuwa katika masuala mazima ya kisoka. Lakini ukizungumzia miaka 13 ambayo alikuwa anaitumikia klabu yake ya Bayern Munich, sio kama hiyo miaka yote 13 kulikuwa hakuna matajiri walikuwa wanamnyemelea ama kutaka saini yake. Lakini kwa nini sasa hivi? Tunatakiwa pia tujiulize kwa nini sasa hivi? Unajua klabu inavyozidi kukaa na mchezaji ndio inazidi kumtengeneza awe mkubwa na baadaye awe na thamani kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi yeye kutoka Bayern Munich tunaweza tukasema sahihi. Uwezo kukaa siku zote sehemu moja. Mpira sasa hivi ni biashara, unatakiwa uende sehemu nyingine ukaandika historia, unatakiwa uende sehemu nyingine ukachukua makombe tofauti. Kwa hiyo kila la heri katika safari yake ambayo mpya anaianza.
Kila laheri katika safari yake mpya anaianza. Tutegemee yaliyopo kwa Alaba ndio yakatokea kwa Ramos na Varane, kwa sababu kinachonisikitisha mimi sio David Alaba kuondoka Bayern,
Kwenda Bayern.
Bayern.
kuondoka Bayern. Anaondoka akiwa free kwenye mchezaji wa kiwango cha Alaba. Yaani mimi ukiniambia sasa hivi nitaje mafurubeki wa tano bora, Alaba yuko ndani yake.
Afu na umri wa miaka 28. Kabisa.
Hasa tena akicheza upande wa kushoto.
Upande wa kushoto.
Ni aina ya fullback ambaye alikuwa kipekee sana. Na
Turudi kwenye swali la msingi. Tutegemee yaliyotokea kwa Alaba yanaweza kwenda kuikumba Madrid kwa Ramos na Varane, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajasaini mkataba mpya na kumekuwa kuna ups and down nyingi.
Perez amesema wazi kwamba Sergio Ramos bado hajasaini mkataba mpya. Ina maana kuna uwezekano pia na yeye akatoka kwenye mlango ambao anapishana naye David Alaba.
Alaba.
Alaba ameondoka free miaka 28 huku Sergio Ramos ana miaka 33, lakini ndiyo mchezaji kinara zaidi kwenye kikosi cha Real Madrid mpaka sasa. Nafikiri itakuwa ni pigo kubwa sana Madrid ikimwachia Sergio Ramos kwa sababu tu imempata David Alaba. Mimi naamini wanatakiwa baki na Sergio Ramos na Varane, alafu aingie Alaba
Na Alaba.
Alaba.
akalete ule ushindani namba ili kwenye eneo la ulinzi la Real Madrid liwe bora zaidi kwa msimu ujao. Kwangu Bayern wamesema wanamchukua Dayot Upamecano kutoka RB Leipzig kwenda kushika nafasi ya David Alaba ndani ya kikosi cha FC Bayern Munich, lakini naamini Madrid hawataki kumpoteza Sergio Ramos kwa sasa.
Ya Alaba. Ya, Madrid hawatakiwi kumpoteza Sergio Ramos. Tukiwa tunamalizia nauliza swali moja la kizushi kwako Isike.
La kizushi.
Ya mwenye mzushi hata tu aulize
Alaba ni Galactico?
Bwana kwa dunia ya sasa ni Galactico, kwa dunia ya leo.
swali.
Lakini ukirudisha ile dunia ya kweli kipindi kile, Alaba alikuwa ni mchezaji ambaye ni mzuri wa katikati, lakini kwa sasa ni David Alaba anaingia kikosi cha kwanza cha Madrid moja kwa moja.
Kwa tutegemee Madrid taratibu anaenda kurudisha wale Magalactico.
Kwa sababu Mbappe yuko kwenye njia, inasemekana Haaland pia yupo kwenye njia, maana yake wanakwenda kurudi. Perez anaamua kuonesha jeuri ya kuzuiwa European Super League. Sasa anachukua mastaa wote anapeleka Madrid. Ile hela yote anakwenda kwa usajili.
Tena inaanzia huku sasa.
Hasira za Super League zinaenda kuhamia kwenye vilabu vya Ulaya, kwa maana wale wote waliomkataa ndio watajua kwa nini yeye anaitwa Florentino Perez, bosi wa kudumu wa Real Madrid.
Watajua wajui.
Hapa ndio tunakamilisha soka la kulevya, na mwisho wa soka la kulevya hili ndio mwanzo wa soka la kulevya jingine. Nilikuwa niko na Salma Rashid Mohomba, Isike Peter Fred, El Capitano, El Capiti. Salma Mohomba Instagram unaweza kumbara hivyo na mkapiga naye story nyingi sana za kimichezo. Pia TikTok Salma Mohomba nako unaweza kumkuta huko, lakini sasa hivi amekuwa addicted wa live. Kwa hiyo wale ambao mnapenda live za TikTok unaweza kukutana naye huko. Isike Peter Fred unaweza kumpata Instagram, Facebook na Twitter, mkapiga naye story nyingi sana.
Oh yeah.
Isike Eli Capitano huko unaweza kumpata
Bwana we, bwana we, bwana we, bwana we, bwana we.
TikTok. Abu Ramadhani Instagram na Facebook na Twitter unaweza kunipata hivyo. Abu_Ramadhani99 Instagram, nami tunaweza tukapiga story nyingi sana. Nyuma ya kamera mtu mbaya kabisa, mtu bad, Badman Jizi. BMG unaweza kumpata huko kwa TikTok na Instagram, naye unaweza kupiga naye vitu vingi sana vya TikTok huko. Pia usahau kupitia kwenye peji yetu mama, kwa maana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la @BonaTV. Unaweza kaongea vitu vingi sana na sisi huko. Pia usahau kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwekea kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Mimi na timu yangu nzima tunasema bye bye.